Nazo tumeshazipata. Kuna watu wameandaa magurupu kwa ajili ya kunichafua mimi pamoja na Zabroni.
Baada ya maneno mengi sana ambayo yametembea katika mitandao ya kijamii kuhusianisha kikundi cha Zablon Singers pamoja na mwanadada ambaye anafahamika kwa jina la Jamila Dotto. Bana Jamila, hiyo ndio video ambayo ameweza kuiachia kwa siku ya leo kusema kwamba yeye hajagombana na Zablon Singers, ila kuna kitu ambacho kilitokea na Zablon Singers, mwisho wa siku akaamua kuondoka aweze kujitafutia maisha yake yeye mwenyewe. Hivi kwa swali la kawaida, mpenzi mtazamaji wetu wa Basic Super TV, kama hamjagombana na kikundi fulani, utawezeje kuondoka wakati mlikuwa mnaishi vizuri? Kwa hiyo sasa tugundue kwamba ukweli ni kwamba kikundi cha Zablon Singers ni sawa na saizi shetani ameanza kunyemelea au zimwi limeshaanza kunyemelea kikundi hicho kuweza kukivuruga vuruga. Kwa hiyo kutokana na skendo ambazo zilitokea msibani kwenye msiba wa Marco kuhusiana na ile michepuko ambayo alikuwa nayo, lakini pia na skendo ambazo zimepita katika kikundi hicho. Bana mwimbaji huyu ambaye anafahamika kwa jina la Jamila Dotto ameweza kuondoka Zablon Singers kutokana na mwalimu ambaye amemzalisha ambaye anafahamika kwa jina la Jafet Zablon. Jafet Zablon alishawahi date na mwanadada huyu ambaye anaitwa Jamila Dotto kwa muda mrefu sana. Mwisho wa siku akampelekea kumpa ujauzito. Mwisho wa siku pia huyu mwalimu wa Zablon Singers ambaye anafahamika kwa jina la Jafet akaamua kumuoa mwanamke mwingine, yani alimuoa mwanamke mwingine tofauti na Jamila. Je, ungekuwa kwenye kikundi ungeendelea kubaki au ungeendelea kusema mimi bana, mimi naendelea kutumikia injili yangu? Kwa sababu mioyo tumetofautiana. Moyo wa Jamila haukuweza kuvumilia maumivu kama hayo, ndio maana mwisho wa siku akaamua kuondoka. Kwa hiyo maneno mengi yamezuka katika mitandao ya kijamii, kila mtu anaeleza la kwake, kila mtu anaeleza la kwake. Kwa hiyo Jamila ameweza kuongea ukweli wote kuhusiana na hiki kitu ambacho kinatembea katika mitandao ya kijamii, lakini kitu ambacho kinasumbua sana watu wengi ambao wanawafuatilia mashabiki hawa, wanawafuatilia Zablon Singers, lakini pia anamfuatilia mwanadada Jamila, na Jamila amejitenga na sasa anaimba nyimbo zake peke yake na kivyake bila mtu yoyote yule, bila kundi lolote lile. Dondosha comment yako katika comment section kitu ambacho amekizungumza Jamila kwa kuhusiana na watu ambao wanamchafua, watu ambao wanamsema vibaya kuhusiana na kuondoka Zablon Singer, wapo sahihi au hawapo sahihi, au ni mashabiki wa nyimbo za Injili kutokana na hiyo skendo ya Jamila kuondoka katika kikundi au katika kwaya ya Zablon Singers. Na haya ni maneno ambayo aliongea mwanadada ambaye anafahamika kwa jina la Jamila. Mimi ni OTKI, OTK Classic TZ. Hadi wakati mwingine.
Mimi niliondoka kwenye kikundi cha Zablon kwa wema na tulikaa kikao na viongozi wa kwaya ya Zablon. Nikaondoka kwa wema, nikawaaga, wakaniruhusu kwa sababu mimi nilichukuliwa kujiunga na kikundi cha Zablon Singers na ilikuwa ni kwa ajili ya kukuza kipaji changu, lakini pia kufanya injili kwa pamoja. Kwa hiyo chochote kinachozungumzwa kuhusu mimi au Zablon Singers sio cha kweli, na hata kama kuna ukweli sio kama vile unavyoelezewa kwenye mitandao ya kijamii. Na kuna taarifa tuko nazo tumeshazipata. Kuna watu wameandaa magurupu kwa ajili ya kunichafua mimi pamoja na Zablon Singers. Mimi sina ugomvi na Zablon Singers au mtu yeyote kwenye kwaya ya Zablon Singers, na hata kama nikihitaji ushauri wowote kuhusiana na kazi zangu binafsi za uimbaji.
Subscribe for Basic Super TV, like for Basic Super, share and comment.